Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwa channel hii BOSS NYAW Online TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwa channel hii BOSS NYAW Online TV, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele, subscribe na ku like na kushare pia, uwe kwa mwanafamilia, yani uwe mwanafamilia. Naam, ndugu yangu, leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Leo nimekuletea tafsiri za ndoto mbalimbali uweze kuzitambua, uweze kujifunza iwapo hapo nyumbani wewe mwenyewe. Ndugu yangu, vile vile usisahau kwamba tunajishughulisha na tiba mbalimbali. Tunakuwepo Chuini, njia ya Maibini, Zanzibar, kwa tiba mbalimbali kama vile tuna gesi, vidonda vya tumbo, presha, sukari, UTI, una matatizo ndani ya kiwiliwili chako, mashetani, majini mahaba, majini mabaya, basi dawa zote zinapatikana kupitia kwetu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutibia na maradhi haya yatakuondokea insha Allah unapopenda. Haya sasa, tangazo tangazo, ama kwa wale wenye kutafuta viwanja maeneo tofauti tofauti, basi kuna viwanja vile vile vipo kwetu huku Chuini jela Maibini. Kuna mama mmoja anauza kiwanja chake ambacho kipo Zanzibar, karibu na maeneo ya ofisini kwetu Chuini jela Maibini, kipo kando ya bahari, vile vile kipo nyuma ya kigorofa. Kiwanja hicho futi 40 kwa futi 50, bei shilingi milioni 6. Kipo karibu na barabara kubwa ambayo ni kwa Nyanya, soko jipya la kwa Nyanya. Kiwanja hichi ni kizuri, kikubwa, kina nafasi kabisa, kiko sehemu nzuri. Vile vile kuna nyumba inauzwa ama banda liko maeneo ya huku huku Chuini njia la Maibini, kando na bahari au karibu na ufukweni au karibu na bahari. Ama vile vile nyumba hii sifa zake ina vyumba vitano, ila ukumbi na chumba cha mbele hakijamalizwa kuwezekwa. Vile vile nyumba hiyo ina maji ya kutosha, vile vile umeme unapatikana. Naam, kwa hiyo nikuoneshe banda yenyewe lilivyo pamoja na kiwanja. Kiwanja yenyewe ni hichi kama unavyokiona, futi 40 kwa 50, kina nafasi kikubwa kabisa, kipo sehemu nzuri, kiwanja ni kizuri kabisa. Kiwanja kama nilivyokueleza ni hicho, ni kizuri kabisa, kinavutia, kina nafasi, kipo sehemu nzuri, cha nafasi kabisa. Vile vile banda yenyewe ni hiyo, banda kubwa kabisa, lina nafasi ya kutosha. Banda hilo pembeni kumepandwa minazi ya kitamli yenye kupendeza, vile vile kuna michungwa, kuna midimu, vile vile kuna miwa. Vile vile banda kama unavyoliona nyuma limezekwa, nyuma mbele halijamalizika kama unavyoliona. Kuna ndizi za kila aina zimepandwa, ndizi za kila aina zimepandwa kwenye banda hilo. Hebu tizama vizuri banda linalovutia, banda maridadi, linauzwa milioni 25 za Kitanzania. Karibuni zaidi na zaidi, tuwasiliane kwenye namba zetu za simu. Naam, sikuchoshe. Mada ya leo ni kujua tafsiri mbalimbali za ndoto. Ndoto zimegawanyika makundi matatu, kama kitabu chetu kinavyotuambia kwa ahli alami kwamba kuna ndoto mina ruya min Allahu, kuna ruya min shaitan na kuna ruya bihalisa fi nafsik, kutokana na yale uliyoyaota mwenyewe usiku, yani uliyozungumza mchana wake usiku akajirejea. Hii nafsika kwamba za kwako mwenyewe ambazo ulizisimulia mchana umelala nayo ukayaota. Lakini kuna ndoto ambazo zinakuja kwa Mwenyezi Mungu, hizo kwamba ina maelekezo fulani na hukumu zake katika ndoto hizo, kwa sababu kila ndoto inakuja yeye kwa bahati mbaya kwamba inakuja na ujumbe fulani. Na ndoto za kishetani basi zinakuwa.